Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Turudi kwenye klabu yako ya Yanga. Mzee wa Utopolo, umekuwa na jina kubwa sana klabu yako. Jina la utani watu wanaita Utopolo, kama vile ambavyo Simba sasa hivi inaitwa wanaitwa Makolo. Umeona zinatokea hizo. Nataka nifahamu kutoka kwenye jina la Mashaka mpaka kuwa mzee wa Utopolo, jina ambalo limekupa umaarufu. Kwanza hii tukumbushe kwenye story ilikuwaje mpaka ikatokea hilo jina mzee wa Utopolo.
Aha. Mzee wa Utopolo. Unajua ni moja kati ya mtu ambaye anaipenda Yanga kinaga ubaga tangia udogoni. Na hiyo niliipenda Yanga kutoka udogoni. Mimi sijaipenda Yanga kutokana na watu. Mtu mwingine ukimuuliza hivyo umeipendea nini Yanga, utasikia naipenda Yanga inavyocheza. Unaona? Lakini mimi ukiniuliza kwa nini umeipenda Yanga, mimi sikwambii naipenda Yanga inavyocheza. Mimi naipenda Yanga kutokana na uhalisia. Uhalisia upoje? Unajua Yanga tangia miaka hiyo, tangia inaitwa Kora Rumba, ilikuwa inatumia njano na kijani. Na njano na kijani, ukimuuliza mkulima yoyote, ukimwambia hivi mimea ikiwa ya kijani na mimea ikiwa mekundu, njaa iko wapi? Atakwambia kwenye wekundu. Kwa hata mimi wakati kipindi hicho Yanga inacheza pale Samora, kipindi hicho Lipuli ipo kwenye ligi kuu, wakati nipo zangu Kalenga, nilikuwa napenda sana kuiona hivi live, lakini kipindi hicho mpira ulikuwa uonyeshwi, na ndio maana mtu kimsikia kwamba kaipenda Yanga inavyocheza, huyo ni muongo. Kutokana na kipindi hicho yeye wakati yupo kwao Idifu alikuwa anaionaje Yanga inavyocheza, na kati kipindi hicho ilikuwa ionyeshwi, bali ilikuwa inatangazwa kwenye maredio. Lakini mimi nilikuwa naipenda nilipokuwa nasikiliza kwenye redio Mkulima kwamba mtangazaji anavyosema Yanga inacheza na watani wa jadi Simba na Yanga. Kipindi hicho tushaweka limkulima hapo na Ulanzi, tunakunywa, tunasikia Yanga wanakutana na watani wa jadi Simba. Simba akiwa amevalia nguo zao nyekundu, Yanga akiwa amevalia njano na kijani. Sasa kipindi hicho mimi nikiwa shambani nasikiliza redio Mkulima, naona kuna mahindi ya kijani. Kuna msimu fulani hivi ulikuwa sio mwaka gani nimeshasahau. Ulitokeaga mwaka fulani ulikuwa mahindi yalikuwa mekundu shambani. Yaani ni mekundu mpaka wakulima wote tulikuwa tunalia, tunajua huu mwaka ni wa njaa. Simba aliweza kushinda, lakini wale waliokuwa wanaipenda ile timu walikuwa na masikitiko. Nikawauliza, nyinyi timu yenu imeweza kushinda, sio ilikuwa inacheza sio na timu gani, nyinyi mmeweza kushinda lakini bado mbona mna masikitiko? Akamwambia huu mwaka ni wa njaa. Nikawauliza kwa nini? Akamwambia angalieni shambani. Kwa angalia mashambani, maharage mekundu, mahindi mekundu. Kwaona kweli huu ni mwaka njaa. Alafu nikiangalia ile timu ya Simba kweli ina bendera nyekundu. Kipindi hicho tena baada ya siku mbili Yanga ilikuwa inacheza. Yanga wakati inacheza, mtangazaji anasema kwamba Yanga amevalia njano kijani, njano ya na za njano. Nikakuta siku hiyo Yanga wakati inacheza, nikakuta mpaka mashabiki wa Simba wote wanashangilia. Nikawauliza, mbona nyinyi Yanga nani timu yenu ya Simba ichezi? Mbona leo Yanga inacheza? Mbona mnaangalia shambani? Nikuja kuangalia shambani nakuta maharage ya njano, nakuja kuangalia mahindi ya kijani. Wala nikaona kumbe hii ndio timu ya kupendwa. Ni Yanga da Africans. Kumbe hata hawa hawa Simba kipindi cha nyuma, kumbe hawa wote walikuwa Yanga. Muulize mwana Simba yoyote, njano na wekundu unapenda wapi? Kwa yule ambaye anayejua uhalisia atakwambia wekundu mimi siupendi, huu hii ni njaa hii. Lakini ukija uhalisia bwana, Yanga ni moja kati ya timu kwanza ni mkombozi katika nchi hii. Na Mkwawa alikuwa anatoka mkoa wa Iringa, alikuwa anakuja kufanya vikao pale kwenye klabu ya Yanga. Na ndio maana ukimuuliza hata muhee yoyote, timu ya kwanza kuishangilia ni timu gani? Utasikia Yanga da Africans. Huku Simba huku ni kwenda kujipeleka peleka tu, lakini kila mtu duniani hapa ni Yanga.
Okay.
Na ndio maana hata mtoto anavyozaliwa akilia haliagi Simba. Wote.
Turudi kwenye mzee wa Utopolo hapo. Jina la mzee wa Utopolo.
Tunarudi kwa mzee wa Utopolo. Jilikujaje? Kwa majina mimi naitwa Mashaka Kapingo. Sasa ilibadilika vipi kutoka Mashaka Kapingo mpaka kwenda mzee wa Utopolo? Okay. Mimi unajua kama nilivyokueleza ni Yanga lialia na kugaragaza. Kipindi hicho mimi nilikuwa napenda sana, mimi sipendagi kwanza matokeo kwamba ya kufungwa yapo na kutoa sare yapo. Lakini sasa unajua kuna kipindi timu hata inavyofanya vibaya lazima roho iume. Sasa siku moja nimekwenda uwanjani, ilikuwa mechi ya Yanga dhidi ya Kagera. Ewa.
Tena ilikuwa shamba la bibi. Tulikuwa tunacheza ule mchezo wa ligi kuu. Tulipigwa 3 kama tumesimama. 3 kama tumesimama. Alafu nikikumbuka sasa, nikivuta picha, Yanga hii ilikuwa inakwenda na mtandika Kagera nyumbani kwake 6-7. Na sio Kagera tu, hata Simbilisi mwenyewe alikuwa anapigwa nje ndani 2-2. Lakini siku hiyo tunakuta tunakungutwa 3 kama tumesimama shamba la bibi. Kwa kweli iliniuma. Na hakuna siku ile muulize mwana Yanga yoyote alosogelea mic siku hiyo, hakuna. Wote tulikimbia, hatuamini, kama ule wimbo wa Simba wanaosemaga hawaamini macho yao. Na hakuna aloamini siku kama Kagera kutufunga sisi chuma 3. Sawa. Wakati tunatoka pale uwanjani, kwanza mimi ile nguvu yenyewe ya kusimama pale uwanjani, nilikaa hivi kwa yale machuma nimening'inia, yani mwili wote umekufa ganzi. Na ninavovaaga vile nikawa na tafakari, naendaje nyumbani mimi? Na ninavyowapigiaga kelele, naendaje mimi nyumbani? Wakati natoka kwenye yale machuma ndo najikokota kokota mle, mwandishi wa habari akaja kaniojua kwanza, nikaongea ongea kidogo tu nikaondoka zangu. Ile nataka kutoka getini tu hapa, unajua kishamba la bibi kile kuna kamlango hapa. Hapo kama mnachepuka naenda kwenye nani kwa VIPB kule uwanja wa Uhuru ule.
Uwanja Uhuru pale.
Kuna kamlango hapa. Sasa pale ndo nilifika nikaganda, nimekufa ganzi namna hii. Na tafakari naendaje mimi nyumbani? Na naendaje kupanda magari mimi? Sasa wakati nimekaa pale napiga hesabu zangu narudiji nyumbani mimi, ndo kuna mwandishi wa naye akaja akanining'inia na kuja kutamaki mwandishi wa habari huyu hapa. Alafu kipindi hicho wana Yanga wote washakimbia wataki maiki. Na kama unavyojua wana Yanga kweli, Yanga ikifungwa wanakuwaga wakali kweli kweli. Lakini kipindi hicho mimi nilikuwa sina jina, nilikuwa sijulikani. Ndo pale mimi naojiwa pale, ndo ile mwishoni kabisa kule jaziba yani zimenijaa, yani siku ile kama angenisogelea mtu, yani ningeua mimi siku. Yani jaziba zilinijaa kama mbogo na yani ndo ile ni mwishoni kabisa ndo naongea ongea na ndo jamaa mmoja akamwambia bwana tuondoke bwana muda ushaie, ndo mwishoni kabisa ndo nakuja kutamka neno utopolo.
Ambapo lilipotokea ulijui.
Sijui kama unavyoona mtu mwenyewe utasikia kamua mwanae bila kukusudia. Kwa hiyo ndo pale nakuja kunitoka ile neno utopolo.
Halina maana yoyote.
Halina maana yoyote. Sasa basi watu lile jina, unajua mtu akishakamata lile jina na ni maarufu katika soka la mpira. Jina la utopolo lilikuja kusambaa. Jina la utopolo limekuja kusambaa kipindi hicho msemaji wa huyu alokuwa kwetu sisi sasa hivi ndo kafungiwa Haji Manara, baada Yesu ndo alikuwa msemaji wa Simba. Sasa alivyo likamata Manara akawa analitumia. Sasa kama unavyojua moja kati ya watu ambaye ana wafuasi wengi na anasikiliza na nini wanaitwa ni viewers wengi ni Manara. Sasa Manara wakati anaendeleza kuisambaza ile, watu wakawa wanaikamata inazidi kusambaa kwa sababu Manara si mkubwa, akawa anaendelea kuisambaza. Sasa ile pale alivyoendelea kuisambaza na mimi mwenyewe sasa nikawa ile timu wakati kipindi kile kwa Yanga ilikuwa inafanya vibaya, si mchezo. Alafu na mimi mwenyewe sasa nikawa naendelea kuwa mkali zaidi, timu ikifanya vibaya na kuwa mkali zaidi, mpaka kuna clip moja nisema kwamba sisi tunaumia uwanjani, sisi nyinyi viongozi, timu ikifungwa mnajitoka kwenye mambo mnajipakia mnafunga tinted, mwendo tunaumia ni sisi. Sasa Manara vile viklipu bado akawa anaendelea kuvichukua, angalia ni mzee wa utopolo tena aendelea kuongea. Yaani Manara sasa akawa anaendelea bado kuvichukua vile viklipu. Sasa watu wakawa wanapita, mbona huyu Manara ni mkubwa, afu mbona anamkubali sana huyu mzee? Kwa hiyo huyu mzee na yeye anaonekana naye ni mtu mzito nini? Kumbe kapuku mimi sina mbele wala bali Manara tu alikuwa ananipenda kutokana na ule ukali ambao mimi nilikuwa naitetea Yanga, nilikuwa ni mkali kweli kweli. Mpaka watu wakawa wanasema labda mimi natumwa na watu wa Simba, kumbe maskini wa Mungu situmwi na mtu yoyote, bali ulikuwa mimi kuwaweka viongozi sasa, kwa sababu katika huu mpira unajua kuna kiongozi mwingine anakuja kwa manufaa yake binafsi. Unakuta sio mpeza club lakini anakuja kwa manufaa yake binafsi. Yaani yeye ikifungwa anafurahi kimya kimya, yeye ikishinda anafurahi kimya, mwingine mpaka na hata anachukia. Ndio maana nikasema kwamba kuna humu ndani ya Yanga yenyewe kuna mamluki humu humu. Kwa Manara bado vile viklipo kana anachukua fanyeje? Anavichukua bado anavirusha rusha. Ndio kisa mimi inaendelea kufanyeje? Kutambaa sasa. Sasa watu wakawa wanabaini hili neno la utopolo ni Manara mwenyewe kabuni au la? Ndio Manara naye akawa anaendelea kuzichukua na mpaka na picha zangu sasa anazirusha kwenye mtandao, anazidi kuzitupa mtandaoni huko. Ndio watu wakawa wanajua kumbe mzee wa utopolo ndo huyu. Ndo hapo sasa likafa jina la Mashaka Kapingo, ndo likaja mzee wa utopolo mpaka leo. Lakini kiuhalisia ilikuwa haina maana yoyote. Sasa ilikujaje mpaka watu wakaanza kunichukua akasema mimi natumiwa na watu wa Simba? Ilikuja baada ya kuona mimi nilichokigundua kwamba watu kama ulisikia kuna kipindi fulani nilipigwaga ile na hisi na watu mna kumbukumbu hiyo. Ilikujaje? Mimi nilichokuja kukigundua kipindi kile kwamba niliweza kupigwa, nilichokuja kugundua sio neno utopolo. Watu mashabiki wa Yanga hasa hasa wale wa VIPB wanatakaga wajulikane, maana wao ndani ya Yanga walikuwa wanajiita wao ni mamembers, unaona? Kwa hiyo walikuwa hataki mtu yeyote ajulikane.
Unaona? Kwa hiyo walivyoona mimi sasa nakuja kasi nataka kuwafunika sasa. Wakawa wanakuja kasi kunipunguza yale makali. Na ndio maana hata nilivyopigwa, mtu wa kwanza kunitetea alikuwa ni Haji Manara na kulikemea alikuwa ni Haji Manara. Unaona? Na kati kipindi hicho Manara bado yupo Simba, mtu wa kwanza kuikamata ile clip baada ya mimi kupigwa alikuwa ni Haji Manara. Unaona? Na kicho kuja kujulikana kwamba walivyonipiga kwamba mimi eti natumika na upande wa Simba, nimelitunga lile jina la Utopolo. Wenyewe wale walikuwa wanalitafakari wanavyojua wao, lakini kilicho kuja kujulikana kwamba wananichukia kutokana na umaarufu mimi nazidi yani wamekuja kama wananiona mimi ndani ya klabu kuna kitu fulani nataka kukigombea, nazidi umaarufu, ndio hizi katengenezwa filigisu. Sasa wakaanza kuwalisha mashabiki maneno kwamba mimi natumika na upande wa Simba, huyu mamluki wa Simba. Kwa maneno yakawa ni chuki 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 chuki, lakini kiuhalisia neno la Utopolo halina maana yoyote. Na ndio maana hata sasa hivi kwa wale ambao ndio maana hata kuna kipindi nilisema kama nyewe mmesema mimi nimeibadilisha kutoka Yanga da Africans, kama nimeibadilisha kutoka Yanga Africans kwenda neno Utopolo, nendeni kwenye baraza la Kiswahili, nendeni mkaulize maana ya Utopolo kama ni tusi, nitaitwa baraza la Kiswahili kule.
Okay.
Lakini mpaka leo hata ukienda kwenye baraza la Kiswahili duniani kote, sio Tanzania, duniani kote hakuna neno la Utopolo. Hata mimi mwenyewe unavyoniona nilifuatilia mpaka kwenye baraza la Kiswahili, walisema, walipekua vitabu na vitabu, hakuna neno la Utopolo. Mzungu anabaini silaha na kila kitu unavyoona, anabuni kila aina ya design unavyoona tunavitumia sisi. Lakini amejaribu kutafakari neno la Utopolo, duniani hakuna, bali ni watu tu.
Ambapo wewe mwenyewe utopolo, yani utopolo ulikuwa unataka kutengeneza maana gani yani neno utopolo?
Na ndio maana nimekwambia lile mimi lilinikurupuka. Kama unavyomuona mtu anamkamata mtu utasikia kaua bila kukusudia. Unaona? Kwa lakini ukizungumzia neno la Utopolo hakuna maana yoyote. Na kama lingekuwa lina maana yoyote, baraza la BASATA lipo, lingekuwa nishanifungia bwana. Watu wanatamkaga matusi hapa.
Hilo baraza la sanaa, hilo baraza la Kiswahili unamaanisha? La Kiswahili.
Hata ile BASATA ile, yani mimi sasa hivi kama nilivyokueleza, mimi sasa mpaka sasa hivi ni kioo cha jamii.
Unajihesabu kama ni msanii.
Ehe, ni msanii. Kwa kama mimi ningekuwa nimetukana mpaka sasa hivi mimi nishafungiwa, hata uwanjani mimi nishapigwa marufuku. Hata ule uongozi wa Yanga kama nimeibadilisha kutoka Yanga Sport Club kwenda Utopolo, viongozi wa Yanga kipindi kile yupo Msolwa. Wewe ushawahi kumsikia Msolwa kaongea chochote? Mpaka anakwenda kwenye kumaliza madaraka yake, hakuna hajawahi kuniita na wala kuniongelea.
Okay.
Amekuja huyu kijana sasa hivi nani huyu Engineer Hersi, lakini hakuna la kitu chochote alichoka. Lakini wanaobaki kupiga kelele ni kundi ambalo la genge la wahuni tu wako wachache ambao ni la VIPB ambao wananiona mimi kama nimekuja kugombea madaraka ndani ya Yanga. Unaona? Lakini maskini mimi ninachowashangaa watu ambao walikuwa wanawalisha maneno kwamba mimi natumika na upande wa Simba na ninawazidi umaarufu. Cha ajabu wao wana management wanaita wenyewe, wanasafirishwa mikoani bure. Mimi unavyoniona tangia Yanga ianze kucheza sijawahi kukanyaga mkoa wote wa Tanzania hii Yanga inavyocheza. Mwisho wangu mimi ni uwanja wa Taifa, Uhuru, Chamazi basi. Lakini ninachoshangaa na kuja kuwazidi umaarufu watu wanaosafirishwa wanaenda Mbeya, wanasafirishwa wanaenda Mwanza, wanasafirishwa wanaenda sijui, lakini nawazidi mimi naenda kwa watu mashabiki kadi siku zinavyozidi kwenda, na nawashukuru waandishi wa habari wengine wakawa wanajipembua, twende mpaka kwa huyo mzee wa Utopolo tukaangalie, je, ni kweli anatumwa na mashabiki wa Simba? Ndio hapo mashabiki wakaja akajua kwamba kumbe hawa kwenye kundi la VIPB wanamchukia huyu bwana kutokana na umaarufu wake. Unaona? Kwa hiyo huyu kumbe hatumiki na upande wowote. Ndio hiyo sasa hivi unakuta mimi nakwenda na nawashukuru wale ambao walikuwa wananiunga mkono kipindi kile kwenye kundi moja hivi.
Sawa sawa.
Mimi kama kwenda uwanjani yani nisiende, yani mpaka kuna kipindi nilikuwa nakata tamaa, lakini nani ile tawi la Tandale kwa Mtogole wale wakawa wananiambia njoo uwanjani, atakaye kupiga si tunadili naye. Unaona? Kwa unakuta kilichokuwa kinajengeka, na hata sasa hivi kuna baadhi hata ya watu bado wananionyeshia vidole, na wanaonionyesha vidole sio mashabiki wa kawaida, ni hao ambao wanajiita mamembers wa Yanga. Na hisi nikizungumzia wanajiita mamembers wa Yanga, watu wengi wanawajua, wapo VIPB. Ukiona wanamulikwa sana na kamera la Azamu, hao hao, sitaki niwataje jina, ni hao hao ambao wanazidi mimi umaarufu.
Lakini umaarufu mimi na uwazidi wapi? Na wakati wao wanalipiwa bure, wanalipiwa na Yanga bure, na mpaka mimi nikasema kwamba nyinyi mnasema mimi nimeropoka neno la utopolo, mnasema kwamba mimi natumwa na watu wa Simba, na nyinyi ipo siku mtakuja kuteleza. Hawa wenyewe sasa wameanza kulosoka, sasa hivi wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa huo ndio mzimu wa Kihehe unazidi kuwatafuna.
Okay.
Mara ya kwanza alikuwa analalamika, wanasema shabiki huyu haeleweki, shabiki wa aina gani?
Sawa sawa.
Nimeng'ang'ana mpaka nimepata kadi na mpaka sasa hivi nimekuwa ni mwanachama. Je, ningekuwa natumwa na ni mimi na mtu wa Simba, ni mamluki wa Simba, hivi kadi ile haifyatuliwi kwenye vibanda? Ile kadi unaanza kwenye tawi, kwenye tawi unapeleka barua, unapeleka passport size, baada hapo inapelekwa Yanga. Je, Yanga kwa nini wamenipa kadi Yanga? Labda wanaweza akasema huyu kadi hana, anapiga kelele hapo, hana kadi yoyote. Hii mimi sijaifyatua kutoka kwenye kibanda chochote. Hii hapa unaianzia kwenye matawi, kwenye matawi inakwenda kwenye klabu, uongozi unaifanyia kazi mpaka unapewa hii kadi, unakuwa ni mwanachama. Sasa ningekuwa mamluki wa Simba, uongozi wa Yanga ungenigea kadi. Nimetamka neno la utopolo, sina kadi. Sasa hivi Yanga wenyewe wamekuja kunipa kadi. Je, utasema kwamba mimi ni mamluki? Na kwa nini Yanga amenipa kadi ya wanachama? Kwa hizi ni fitina tu za watu ambao walikuwa wanaona kwamba mimi nawazidi umaarufu na ile wako nazidi umaarufu, wakiona mimi nakuja kule kwenye media, waandishi wa habari wananikimbilia. Kwa hiyo wale utakuta hawafuatwi tena. Sasa mwandishi wa habari naye anataka mtu ambaye mwenye punch. Sasa mimi kinachonifanya waandishi wa habari wananifuata zile punch. Sasa wewe huwezi kuongea kama unaimba taarabu, mwandishi wa habari hawezi kukufuata ndugu yangu.
Sasa nikuelewa mzee Utopolo. Turudi katika bado kwenye life yako, tucheze hapo. The way vile ambavyo unapia uwanjani, tunaona kuwa na muonekano tofauti sasa hivi. Tunaona una miwani, vitu kibao. Wakati unatoka nyumbani, nataka nifahamu pia familia. Najua umeoa na una mtoto. Wanachukuliaje muonekano wako na vile ambavyo unaonekana kwenye clip za uwanjani? Ndugu zako wa karibu wanachukuliaje umaarufu wako pamoja na muonekano wako?
Kwa kweli ndugu yangu huwezi amini, na ndio maana nimekueleza kwamba unaweza ukawa na maarufu, unaweza ukawa una umaarufu au huna pesa, afu labda ukawa una pesa usiwe maarufu. Huwezi amini, mke wa kwanza mali nikimbia kwa sababu ya Yanga. Kwa sababu unatoka asubuhi unakwenda kuishangilia Yanga, unakwenda kutumia kiingilio uwanjani shilingi 10,000, nyumbani unaacha shilingi 3,000. Ndio hapo mke ambaye hapendi mpira anapoamua kukuachia na timu yako uendelee. Sawa. Na sasa hivi na mke huyu wa sasa hivi, huyu kidogo kama tunaendana endana, lakini sijui kama na yeye mwenyewe anaweza kustamili. Kwa sababu kama itafikia tena na yeye kipindi na kwenda uwanjani naenda kutumia 10,000 15,000 na mwachie 3,000, sijui hata kama na yeye mwenyewe ata nani. Kwa kweli kiukweli mimi maisha yangu ni ya kawaida, tena ni magumu, si mchezo. Asinione mimi na kwenda uwanjani nimevaa miwani miwili miwili na melemeta na naonekana mimi. Kuna watu wengine mpaka sasa hivi anajua mimi nakaa Masaki. Lakini uweze amini nakaa kwenye kibanda ambacho hata mvua ikinyesha na hisi kina maji yanaingia ndani. Lakini mtu akiniona mimi kwenye media anajua mimi na gari, anajua mimi nakaa Masaki, anajua mimi nakaa Oysterbay, uwali asilia Muhehe mimi sina mbele wala nyuma, na ndio maana nipo, ndio maana unanikutaga kuna kipindi fulani nilalamikaga kwa wale wanaopenda kunifuatilia kwenye media, nikamwambia unakwenda msimu sina hata jezi mpya. Mwisho wa siku kuna jamaa wakajitolea kwa sababu wanasema wewe bwana ni kipenzi chetu na tunakufuatiliaga mara nyingi na ni rafiki yetu na ni moja kati ya hamasa. Yani unapokwenda wewe uwanjani ni sawa mashabiki 5,000 hawajaenda uwanjani. Yaani nisipokwenda mimi uwanjani peke yangu ni sawa mashabiki 5,000 uwanjani hawajaenda. Akamwambia ni heri mashabiki 5,000 washindwe kwenda uwanjani, lakini wewe bwana uende. Wakanitupia mzigo nikanunua jezi mpya. Unaona? Na hata kwenye viingilio wanasema ukiwa una shida tuambie sisi tutakulipia. Kwa mimi silii na uongozi wa Yanga, mimi ni uwaga nalia na mashabiki wenzangu. Yanga ina mamembers. Kuna mamembers ambao yani wao wenyewe uwanjani hawaendi, lakini nikiwalilia shida wako lazima nitupie 20,000. Kuna watu wanatokaga mpaka nje wananigoa 100,000, akamwambia bwana hii laki hii ndani ya msimu mmoja tunataka uende uwanjani. Na kweli ananigea mzigo 100,000, wengine 200,000, uende uwanjani. Unaona, ni mamembers wa Yanga. Lakini kuna kundi ambalo lenyewe limekuja kuitia hasara klabu, kwa sababu klabu lazima klabu ihangaike na wachezaji kuwalipa mishahara, imlipe na shabiki. Kwa kweli kitu kama hicho mimi, na ndio maana unakuta napigaga vijembe kila kukicha. Nasema wacha nichukie, kwa sababu haiwezekani klabu imlipe mchezaji, imlipe na shabiki. Kuna mashabiki wanasafirishwa mikoani bure, zinatoka kwenye klabu ya Yanga. Kuna mashabiki wanaenda uwanjani bure.
Wanalipiwa na klabu ya Yanga. Klabu inatakiwa iegemee kwa mashabiki, yaani si mashabiki wanachama tutoe pesa kuingia klabu, klabu isajili wachezaji, lakini klabu inatoa pesa inamlipa shabiki. Ukiuliza eti ana hamasa, una hamasa gani? Yanga ina kila pande za mikoa, na sio pande za mikoa tu, kila nchi Yanga ina mashabiki wake huko huko. Yaani wa Dar es Salaam watu hapa hapa, Yanga ikienda Iringa ina mashabiki wake huko huko, ikienda Mbeya ina mashabiki wake huko huko. Sasa hivi leo hii mtu anakwambia eti ni mhamasishaji, ukimwangalia kikana mimi kwenye maiki, kwenye punch hanikamati mimi. Alafu huyu ambaye anasafirishwa ukimwangalia hata punch yenyewe hana. Tuongozane kati ya yule ambaye analipiwa na klabu anajiita yeye ni mhamasishaji, twende mkoa wowote, yaani ajitokee mtu anilipie, afu namwambia huyu anayelipiwa na klabu anajiita mhamasishaji, twende mkoa fulani, afu uone mashabiki wanamfuata nani. Au twende hata pale pale nani pale Taifa pale, uone lundo la mashabiki. Wewe siku moja njoo pale uone ninavyotoka mimi kule, maana wao wanakaaga VIPB pale, wakitoka pale nateremka tu hapa waandishi wa habari. Mimi natokeaga mpaka mzunguko kule mpaka nakuja huko wenyewe tayari wako pale. Alafu uone huu mkusanyo unapoondoka mimi na kijiji kutoka huku, ndio ujue kabisa mimi ni kipenzi cha wana.
Sasa mzee Utopolo ajivunia umaarufu wake. Turudi kwenye klabu yako. Msimu uliopita uliweza kuchukua ubingwa na msimu huu bado unaendelea kufanya vizuri. Lakini story kubwa ambayo inazungumziwa sasa hivi ni klabu bingwa Afrika. Klabu bingwa Afrika juzi umeweza kutolewa bwana. Na kipigo kimekuwa kinaleta sana confidence kwa mashabiki wa Simba kwamba kuelekea Oktoba 23 atakuchakaza. Kwanza tuzungumzie hapo kwenye klabu bingwa mara ya mwisho 1998 kwa klabu yako. Unadhani kitu kikubwa mnafeli wapi?
Mimi naweza nikasema hata mwaka huu bahati haikuwa yetu. Kwa sababu ukiangalia hata ile timu ambayo tumecheza nayo, kwanza hao Simba wenyewe wasitupigie kelele hata chembe. Na ndio maana nimekwambia Simba wanawapigia kelele wasiojua kuongea. Kwa sababu msimu huu tuache unafiki. Timu zote ambazo tulipangiwa nazo, si mimi sio Simba, wote ni Ihefu. Utofauti ni Ihefu iliyochangamka. Simba ameanza na Ihefu na mimi nimeanza na Ihefu, kile kitimu tulichokipiga goli 9 kile. Simba mzunguko huu wa pili, wale nani walokuja kucheza nao Agosto wale. Wale na wao Popoma. Kwa sababu gani nikwambia ni Popoma? Alichezaga na nani wale? Nani wale walichezaga? Hawa mlikuwa mwaka jana tu hapa, nani wale? Namungo. Alikula chuma 7 kama kasimama yule. Sawa? Sasa mimi ndo napojiuliza kwamba kati ya hawa Simbilisi na Ihefu nani mwenye kikosi bora? Mwenye kikosi bora ni huyu alomdunda goli 7 ambao ni Namungo. Namungo alimdunda goli 7 yule Agosto. Kipindi hicho mimi nimekuja kupangwa na Waarabu. Waarabu wale mimi nikiwaangalia, yani wale kama Ihefu tu. Sema si tuseme wale wamepita kwenye ndondokera, yani Mungu alikuwa upande wao. Sisi Mungu kama alitumbia mgongo. Kwa sababu mle hamna timu. Mechi ya kwanza tumetoka sare, mechi ya pili yenyewe kule wanarukaruka tu. Yani wale tungewapelekea lile pira nalojua mimi la palakatakatumba, wale walikuwa wanakufa tatu pale pale nyumbani kwake. Kwa sababu ukimwangalia hata Morrison ile mechi alikuwa anasema kwamba hawa sio kupelekea mpira kurudi nyuma kupiga piga vipasi, sijui vi, sijui chapati, sijui manda. Hakuna. Hawa ni kuwapelekea mkanyageni mkanyageni wasionane twende. Wewe tulikuwa tunapiga tatu pale. Lakini sasa ule mpira ulikuwa ule mpira majukwani ndio hiyo tulipofeli. Lakini tungewapelekea ule mpira wa paka kajeruhiwa. Ushawahi kumuona paka alojeruhiwa? Mfumandana kunywa maziwa afu kachukua lungu. Chumbani humo uone balaa lake. Wala ngolo walikuwa wanakufa tatu pale. Lakini kilicho tukosti sisi mpira siku ile ni kucheza mpira taratibu. Sasa siku zote anakuambia mtu hata kwenye andiko linasema ukimwona mtu anakwenda taratibu taratibu, kamata mkono mwende wote. Lakini ukimwiga yeye anapokwenda taratibu, baba hapa na Mbagala unajua mtafika kesho kutwa ujue.
Kwa Yanga mliiga mpira wa Al Hilal.
Tuliiga mpira wa wale, na ndio maana ukiangalia hata Morrison alikuwa anawaambia sana wenzake, jamani hawa tusiwaige mpira wao wanaocheza wa taratibu taratibu. Na ndio maana kuna kipindi fulani tulichangamka, tukawa tunawapelekea ule mpira wa nyuki ule. Unajua nyuki akishafumu walikuwa wanachanganyikiwa. Wale wakawa wanajibu tu fumu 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 fumu, unaona? Nikajua hapa hamna timu humu. Na ndio maana hata Morrison akamwambia mnaona hawa tukiwapelekea pira la parakatakatumba tunawaua 5 hapa. Lakini wale akina Zizikia wakawa muelewi Morrison, sijui tuseme kila mmoja alikuwa na lugha yake. Kama zamani anakuambia kila mmoja sijui alikuwa na lugha yake, ndio maana Mwalimu Nyerere akaamua kuleta Kiswahili tuungane.
Maana kipindi hicho kila mmoja alikuwa anaongea lugha yake, Mhehe alikuwa na lugha yake, Mgogo alikuwa na lugha yake, sijui Msukuma alikuwa na lugha yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Mhehe nikamwambia beleta matofali, huyo analeta mawe, beleta luganga, huyo analeta sijui mfuko. Kwa hiyo pale ikawa lugha gonga na kila mmoja Nura sasa alikwambia lugha gonga na ile, unaona? Yeye anakwambia twende huko, unaenda huko, kwa lugha ikawa gonga na pale. Kwa hiyo nahisi ndo kile kilichofanya mpaka wale wakawa wanashindwa kuelewana. Lakini wale Waarabu wale, yani hamna mtu mle, na mimi nimekwambia Mwarabu afiki popote kwa mpira ule. Yaani tuseme Mungu tu kawa upande wao. Na ndio maana sasa hivi hawa Simbilisi tumewagea kiburi tu cha kuongea. Hata Simbilisi mwenyewe hana timu. Bwana, mechi ya kwanza kashinda ngapi? Kashinda 3 kule. Sijui 3-1, sijui 3-0. Juzi 3-1.
3-1.
Kaja juzi hapo kama kweli ana kikosi bora. Kwa nini asimpige hata 5 pale? Si yupo nyumbani kwake. Mbona mpaka ulimi huu kigoli chenyewe kimoja cha kindondokela pale. Mbona hajampiga huyo fili si pili? Mbona hajapiga goli la pili pale? Hata huyo Simbilisi mwenyewe hana kikosi. Unaona? Na sisi wenyewe tulikuwa tumepewa wale, tusimtafute mchawi, tusianze kumuonyesha kidole sio fulani ndio alosababisha tukose. Tushasema kwamba Mungu hakuwa upande wetu. Yaani sasa hivi tufanye, tunaweka mgongoni, tunasahau yaliyopita, tuachane nayo, twende mbele kama wanajeshi. Tumetoka poli hili, tunaingia poli hili na tunasema mapambano yanaendelea. Mungu akuwa ubavu wetu. Tumetoka klabu bingwa, tunadondokea shirikisho. Maana sasa hivi tukianza kuonyesha kidole, maana wale Simbilisi mkiwa wanagombana na wenzenu kwa wanachochea, ngoja wagombane tukadunde tarehe 23. Kwa sasa hivi kinachotakiwa ya ile ya klabu bingwa tuyaweke mgongoni, tuyaache, tufanye kama kitu hakijatokea vile. Hawa watoto wa Mudi wataendelea kutupigia kelele. Sasa tunawanyamazasheje ili waweze kutulia hawa kwenda kucheza na hizi shirikisho tutakwenda tarehe 2 bila wasiwasi. Tarehe 2 tuna mechi ya shirikisho. Sasa ili tutulize mji, tukatuliza watoto wa Mudi, tuachane na mambo ya kutolewa klabu bingwa. Tuseme wale wamepita kwenye kindondokela, Mungu alikuwa upande wao, tumeshafe. Tujiwinde na mechi ya shirikisho, ila kabla tujafika kwenye shirikisho, Jumapili jamani, tuko na watoto wa Mudi. Misimu karibu 4 Simbilisi aliochukua ubingwa, kaambulia kwangu mimi pointi 1-1, mimi nimechukua pointi 4. Msimu huu ambao mimi nimetangaza kwenye ngao ya jamii, kwenye ngao ya jamii nimebeba. Msimu huu nimeambulia pointi 2 kutoka kwake, ila kanijia kombe la nani? La Azam Federation. Tumekuja kwenye ngao ya jamii tumempasua pale. Na mshono tukamshona ule. Sasa tusiangalie ya ngao ya klabu bingwa. Twende Jumapili ili tukasema kwamba tuendelee kumfumua ule mshono au tuendelee kuushona ule mshono ili tuweke jiji liko sawa. Na uwezi amini, sasa hivi wanapiga kelele wale watoto wa Mudi. Ay. Yaani kama mwana Yanga una hasira unaweza kupigana na wale mashabiki. Yaani wanatoa povu. Au unaweza nikasema kwamba yani kama ni mwanamke alikuwa hajapata ujauzito kwa muda mrefu, sasa hivi amekuja kupata ujauzito, yani anatema mate mji mzima sasa hivi mpaka kwa kipanda kwenye daladala anatema mate tu madirishani huko. Sasa tunaendaje kumtuliza huyu mjamzito anayetema mate? Tumgee ndimu aweze kutulia pamoja na mbilimbi. Twende tarehe 23 tukamfumue kama unavyowajua wale. Unajua tukiwatwanga tarehe 23 na wasiwasi ule unayemuita sijui bonge la kocha, na kati mimi naona bonge la mwili, wanamtimua kwa sababu yani wale wanaweza kaa na furaha kwenye mechi za kawaida za klabu bingwa au kwenye ligi kuu. Lakini wakipigika na Yanga tu utasikia haiwezekani tuje tufungwe kila siku na Yanga. Na ili mchono ili uwe mzuri wagombane vizuri, Mayele awatetemeshe tena, kwa sababu kwenye mechi ile ya ngao ya jamii aliwapiga Mayele, akamwambia kila walitoka wanalia pale, anasema kila siku atufunge Mayele, Mayele ndani, kocha tuachie timu yetu. Kwa hiyo inatakiwa sasa hata siku ya Jumamosi na waomba wachezaji wangu watulize kichwa ile mechi ya klabu bingwa tufanye kama haijatokea, kama tulienda kutembea tu kule Sudani, tumeweka tu kambi kule. Hatujacheza na mtu yoyote, tumeenda kutembea tu. Alafu twende sasa na mechi ya tarehe 23, twende tukawadunde hawa. Tukishawadunda hawa, yani mimi nimekwambia linafumuka tena lile zogo. Yani hawa wanaweza akashinda hata mechi 7 tukiwadunda sisi tu. Kwa sababu inakuwa mara ngapi? Maana sasa hivi wamekuwa mateja wale. Nikimdunda juma ngapi? Jumapili. Yani inakuwa nimemdunda mara 4 mfululizo. Yani
Tukiongelea hapo sawa, utamdunda sawa. Najua huwezi kukataa kwamba atakudunda. Tukiongelea kimpira zaidi, kimpira kama shabiki, performance yao unaionaje tangu wewe na Juma Mgunda, tangu waachane na Zoran Maki? Kwa sababu tumeona Mgunda hajapoteza mechi yoyote mpaka sasa hivi. Na Mgunda anaifahamu vizuri sana Yanga. Tangu akiwa na Coastal Union amekuwa akiwasumbua sana nye.
Kwanza wewe unavyozungumzia Mgunda, Mgunda mwenyewe kakutana na ile timu, kuna wachezaji ambao wapo Simba pale wenyewe wana uwezo wa kina Okla, kina huyo Pili, sijui Fili, sijui Kanuti. Mgunda pale hamna kocha. Sasa kama angekuwa kocha wakati yupo Coast, kanigia pointi 6 pale pale Tanga nyumbani kwake, na msimu na ilivyoisha mle msimu kaenda kanigea ngao ya jamii, tena msimu huu kanigea pointi 3 pale Arusha. Kwa pale yule Mgunda yani kakuta ule upepo shaka level, au kama ni shamba kakuta lishalimwa liko level, matuta yote yashawekwa level. Mgunda mle hamna kocha mle. Sema kakutana na kile kikosi tayari kiko imara chenyewe, lakini pale
Kumbe unakubali kwamba Simba ina timu imara.
ndio maana nimekwambia, unajua mlevi kwa mlevi akikutana. Sasa inategemeana mlevi huyu kamlia timing vipi mwenzake. Kwa sababu ukimwangalia Simba kwangu mimi huwaga fui dafu, na ndio maana hata msimu ukiuangalia uliopita, jamani, mimi nimepigika mara ngapi kwenye ligi kuu, huyo Simba kapigika mara ngapi kwenye ligi kuu? Mimi nimetoa sare karibu si mechi ngapi? Mechi sijui 3 si 4, lakini yeye ukimwangalia kapigika Mbeya mara 2, kapigika na Wahaya mara 1, kapigika kwenye ngao ya jamii na mima. Yaani si chini ya mara 6 ndani ya msimu mmoja kapigika. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba nimekwambia Simba kijaga kwangu mimi huwaga fui dafu. Hata huko kwenye klabu bingwa kwenye tulikotolewa kwa wanakotupigia kelele, kama nilivyokueleza ukiangalia jamani, mechi ya kwanza mimi nimeshinda kwa mkupuo mechi moja goli 9 na mipira miwili ya kafu. Unaona bwana? Wakati huo mwenzangu yule Simbilisi kashinda vigoli visijui vitatu si viwili vile, Mechi hii hapa ya juzi kashinda vigoli 3-1, kashinda kigoli kimoja. Kwa hata yeye mwenyewe upepo tu umempitia. Lakini mimi nimekwambia akikutana na timu ambayo ipo very, kuna timu huko imepigwa goli 7 huko. Sasa Simbilisi akienda kukutana na zile timu zile, bwana, kama kajitahidi sana kwenye magoli atarudi na pointi 1 hapa. Si tupo katika nchi hii, atarudi na pointi 1 hapa. Kwa hiyo naweza nikasema Simbilisi ni kaupepo tu kamempita kabebwa.
Lakini watu wanataka Mgunda afanye vizuri kwa sababu tumekuwa hatuna makocha ambao wanatuwakilisha vizuri sana kimataifa. Wataka Mgunda aendelee na performance yake, timu imbebe, afanye vizuri ili mradi siku moja tuone wakina Mgunda kama wanao wanakuwa kama wakina Ibenge, wanaenda kufundisha klabu nje ya Bongo, wafike hapo Kongo, wafike Zambia hapo, vitu kama hivyo. Wewe kitu hiko ukitaka kukiona,
Yeye bwana yes. Yaani Mgunda enda kachezesha wapi?
tumeona amepongezwa, lakini pia na
Aenda afike wapi kama zile level za kina Ibenge? Hata Ibenge mwenyewe hamna kitu mle. Ndio kama nilivyokueleza ile timu aloicheza anaofundisha Ibenge.
Ibenge hamna kitu amekusumbua.
Nimekwambia ikiambulia pointi 4 bwana, naomba uniite ofisini kwako nije nikupe 100,000 hapa. Yaani kwenye makundi kule alikoingia kule. Ikichukua pointi 4, yani mechi ya kwanza ashinde, mechi ya pili yake atoe sare, hapo ichukue pointi 4.
Kwamba timu sio nzuri ila kocha ni mzuri.
Nani kocha gani kwanza?
Ibenge.
Ibenge. Hata mwenyewe upepo tumempitia. Mechi ya kwanza sare. Kwanza alichezaga na nani wale? Sande Joseph. Mechi ya kwanza kafa pale 2-1. Wameenda kwake kule mpaka penati, tena penati yenyewe penati mchongo. Wamepuliza mpaka mimoshi uwanjani pale, uwanja wote ukageuka kama tanura mkaa. Ye mwenyewe kapitia mwenyewe kwenye hivyo hivyo kwenye Mungu ni bebe ni bebe. Unaona?
Profesa wako Nabi amefua dafu pale.
Kwa kigoli kimoja. Mechi ya kwanza tumetoka sare. Mechi ya pili ndio hii chupili chupili ndio kigoli kimoja. Na walichotuwini wale, yani kabla wachezaji, mimi nahisi ile nchi ile ina baridi. Unajua saa 3 unajua si mchezo
Kule kuna joto.
zile nchi za Kiarabu zina baridi saa 3 unajua si mchezo unajua.
Kule joto, lakini kule kuna joto.
Unajua hata Simbilisi mwenyewe unakumbuka Kongo alichezeshwaga mpira usiku pale. Kala chuma tano pale. Kwa sababu ya nini? Mazoea na hali ya hewa tofauti. Kwa hiyo hata mimi kilichonishinda katika ile nchi ya ubaridi, wewe saa 3 usiku rafiki yangu kama tunawanga. Kwa hiyo kilichotushinda siku baridi lile hatuja. Sasa ukapelekwa na mkoa wa Iringa. Ukifika mkoa wa Iringa sasa hivi utaona bora hata urudi Dar es Salaam. Utaona hivi nimekuja kufanya nini huko. Kwa hiyo hata ile nchi tuliokwenda sisi ni ubaridi, kwa sababu nikiangalia ile goli tumefungwa dakika ya 3. Yaani ule mpira umeanzishwa tu uwanjani imepigwa counter attack goli. Lakini kama kweli wangetuacha twende mpaka dakika ya 20, walikuwa tufungi wale. Walichotuwini wale wakapiga counter attack, mpira umeanzishwa kati, umepelekwa upande wa kushoto wa kulia, kamba. Dakika ya 3. Kwa hiyo walicho mbona kutoka dakika ya 4 mbona hawajapata hata goli la offside? Kutoka dakika ya 4 mpaka zinakwenda 45 za mwisho. Tena tunatoa zile dakika 40, tunazitoa zile dakika 4, zinabakia ngapi? 41 kipindi cha kwanza. 41 zote zimeisha, hawajanifunga hata goli la offside. Zimekuja kipindi cha pili. Dakika 45 zote za kipindi cha pili hawajapata hata goli. Zimeongezwa dakika 6 hawajapata hata goli. Kwa hiyo mle wenyewe wale nimekwambia wamepita chupili chupili tu kwenye, tuseme wamepita Mungu alikuwa upande wao wale, hamna kitu mle. Bwana, kama nilivyokueleza, mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, yule akipata pointi 4 kwenye umakundi, naomba uniite ofisini kwako kwa ajili Mtita TV hapa na kukabidhi 100,000 mimi.
Una hakika kwenye hilo?
Allah. Hata huyo Simbilisi ambao sasa hivi kwenye redio, kwenye TV wanamuunga, wanaipigia kelele, wanaipigia upatu hii timu ya Mo ya Mudi ambaye katafuna mbavu, mapupu, bandama, figo, miguu, limebaki bichwa, akiambulia pointi 4 kwenye klabu bingwa huyo Simbilisi, nombo ni dai 60,000 mimi. Hao Simbilisi ambao wanampigia upatu mpaka sasa hivi. Na sisi tumewambia tangia wiki ile walivyoanza kumsifia, alivyoshindaga kule nje, alivyoshindaga vigoli vitatu, wanampigia upatu, wanakuambia Simba atafika mbali. Na kwambia waandishi wa habari hawa hawa watakuja kubadilisha kauli, maana waandishi wa habari wa Tanzania ni vigeugeu kama bunduki, hawajulikani. Mbele chuma, nyuma mbao, hawajulikani. Kwa siku ya Juma ngapi? Ya Jumapili tunakwenda tunampiga yule Simbilisi. Jumatatu waandishi wa habari hawa hawa watabadilisha kauli na kusema kumbe Simba kule kapitwa kwa upepo tu, mbona kwa Yanga hajafua dafu, na Yanga anatangaza ubingwa 2022 na 23 akihesabu pointi na Simbilisi.
Sawa sawa.
Unaona, mimi nimekwambia, mimi ni askari wa kizungu, nimejeruhiwa sasa, nimepigwa risasi ya kichwani, nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, nimeshapona, naingia katika msitu sasa kwenda kuwatafuta maadui.
Basa.
Piga mahesabu, adui atapata adhabu gani? Subiri tarehe 23. Nisipomkanyaga kwanza yule tuende kumpiga, tuenda kumfumua tarehe 23. Nisipomkunguta yule goli tatu, naomba ndai 30,000. Kwanza nina hasira naye yule, nataka nitulize huu mji.
190,000 unaahidi mpaka sasa hivi.
Yes. Mimi ni rais wa Wahehe na naahidi kabisa. Nasema Simbilisi kwenye klabu bingwa akiambulia pointi 4. Maana tutaki kulemba. Nikiwa kama rais wa mimi sitakage hata kulemba. Nasema Simba kapita kwenye mgongo, Mungu wa Mungu nisaidie, kapita kwenye mgongo. Simbilisi kwenye klabu bingwa akiambulia pointi 4 kwenye makundi. 1 2 3 4 5 6. Eh bwana, naomba nidai.
Nitakudai hapa hapa, utakuja hapa.
Naomba nidai.
Sawa.
Na kingine, Jumapili Simbilisi nisipomkunguta goli 3, bwana ndai kama hizi.
Jumapili tarehe 23.
Tarehe 23 nisipomkunguta chuma 3 nidai kama hizi.
Sawa.
Nina uhakika nguvu ninayo, natoka huko nimejeruhiwa kama mbogo. Na baba nimekwambia tunakwenda kwenye shirikisho, hakika moto utawaka kule. Makosa niliyoyafanya kwenye klabu bingwa mpaka sasa hivi mtaani tunashindwa kulala, tunashindwa kutembea, lakini sisi kama wazee wa hip hop tunatembea. Mashabiki wa Yanga wale wa polepole washanyong'onyeshwa na hawa watumwa wa Mo wa Mudi. Naambia wasikonde, wasijali. Siku ya Jumapili wasiogope watumwa wa Mohamed, watoto wa Mudi, waje kwa wingi waone jinsi gani tutakavyomshughulikia. Na kuambia tunapiga paka mpaka ulomtuma siku ya Jumapili.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.